Kabla waziri aje juzi alikuwa Chavakali akiongelea masuala mambo kuhusu vaccine ama tuseme tu COVID kwa jumla, ni kitu ambacho tumeongelea kwa muda, na mimi nimeshangazwa kwa sababu serikali inakaa ni kama haijui walimu pia ni front, wale wanaita frontline workers. Hiyo jab tunaambiwa inapewa wale ambao wako more exposed, na sisi unajua walimu ambao tuko nao wengine ni senior teachers wamefika umri ambayo imekaribia ile retirement, wengine wako na what we call underlying conditions. Kama huwezi kupatia hao fursa ya kupata hiyo jab na unawacha ukae na wanafunzi ambao wanaenda kuwa expose kwa hiyo COVID, inamaanisha hujawasaidia. So nimeona kila madaktari wameangalia upande wao, serikali inaangalia upande wake, so hakuna mtu anaongea mambo ya walimu. Na walimu ni kwamba ukweli ni kwamba they also need that kind of COVID, labda kama mtu mwenyewe hataki, but we would wish our senior teachers, especially wale ambao wako kwa hiyo wanaita risk bracket, wapatiwe nafasi wapate ile chanjo ndio waweze kuzuiliwa na hii mambo ya COVID-19. Because wanafunzi watafunga shule next week, wanaenda nyumbani, wakirudi watakuja wanawasiliana nao. So the students may not be affected, but walimu wetu watapata shida. Kwa hivyo nataka serikali pia, tunahimiza serikali pia iangalie mambo ya walimu jinsi imeangalia mambo ya madaktari, bila imeangalia wale watu wengine ambao wana consider kama frontline workers.